Huku kukiwa na hali ya taharuki nchini kuhusiana na mswada tata fedha mwaka 2024, Rais William Ruto ameahidi kuwa atahakikisha taasisi zote zinafanya kazi kwa manufaa ya wananchi. Akizungumza katika mkutano wa viongozi wa chama cha ANC jijini Nairobi, Rais amesema kwamba kitengo cha serikali kitatekeleza wajibu wake na ataheshimu taasisi hizo ili maamuzi sahihi yafanyike. Mwanahabari wetu Grace Ahati na mengi zaidi.
Huku Wakenya wakiendelea kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, Rais William Ruto amewahakikishia wananchi kwamba atahakikisha taasisi zote zinafanya kazi kwa manufaa yao. Rais amezungumza hayo katika mkutano na viongozi wa chama cha Amani National Congress ANC katika ikulu ya Nairobi, ambapo amesisitiza kuwa ataheshimu taasisi zote zilizoundwa ili kuwahudumia Wakenya.
I will make sure that as a democratic country, all institutions work for the people of Kenya. It is the way we are going to take Kenya into the future. And there is no conflict. Every arm of government is doing their assignment, is carrying out their mandate. And I will make sure that as president, I respect institutions so that we can make the right decisions and centralize the place of the people of Kenya.
Huku akitambua kuwa watu wana haki ya kufanya maandamano ya amani, Rais Ruto amesema kwamba maamuzi kuhusu mswada wa fedha hatimaye yatafanywa na taasisi husika, licha ya yeye kukutana na wabunge wa Kenya Kwanza Jumanne asubuhi, wengi wao kabla ya mkutano huo walikuwa wanaupinga. Matamshi ya rais yanajiri huku maandamano ya kupinga mswada huo yakishika kasi nchini, vijana wakiwa katika mstari wa mbele. Maandamano ya #OccupyParliament yalianza jijini Nairobi siku ya Jumanne, huku maandamano sawia yakifanyika Mombasa leo Jumatano. Kesho Alhamisi vilevile yanatarajiwa kufanyika katika maeneo mengine nchini.
Civil society is free to do what they want to do. We are a democratic country. We have no problem. Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right. No problem. But the decisions have to be made by institutions. We will make decisions as the executive. We will take it to the legislature. People of Kenya will speak to it through public participation. Others will go and subject it to court processes. That is how a democracy works.
Rais wakati huo huo amedokeza kwamba atahakikisha Kenya inaendelea kuwa nchi yenye demokrasia thabiti ambapo watu wanashirikishwa katika maamuzi muhimu.
The people of Kenya have told us they want a country run by Kenyans. They have the final say, not the deep state, not the system. They have told us they don't want politics of tribalism. And the replacement for politics of tribalism is making sure we consolidate the place of our political parties as the institutions of democratic governance.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.